Leo tunaenda kuangalia top 10 ya watoto wa mastaa ambao wanajua kupangilia nguo ambazo wanazivaa na wakivaa wanapendeza kinoma noma. Yani sasa leo tutaanza kuihesabu nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza. And of course nafasi ya 10 ni mtoto wa Aunty Ezekiel ambaye amezaa na Mose Iyobo, dancer wa WCB. Huyu mtoto anaitwa Cookie. Of course siku chache zilizopita Cookie ilikuwa ni birthday yake, na moja kati ya vazi ambalo lilivaa ambalo liliwashangaza watu wengi sana, Cookie kuvaa vazi kama hili hapa, cause ni vazi ambalo linavaliwa na watu ambao wanafanya zile fashion, watu wa mitindo na vitu kama hivyo. So kwenye photoshoot ambayo alipiga siku ya birthday yake alivaa ili vazi aina ya nguvu, of course ni muonekano wa nguvu na vazi ambalo lilimpendeza na lilimtoa kinoma noma, yani siku ya birthday yake. So amekuja kuingia kwenye listi ya watoto wa mastaa ambao wanapendeza zaidi wakivaa na wanajua fashion na wanajua pia kupangilia nguo ambazo wanazivaa. So huyo ni Cookie, mtoto wa Aunty Ezekiel na Mose Iyobo, ambaye anashika nafasi ya 10 siku ya leo, na akivaa anapangilia na anapendeza zaidi, na kutokana na rangi yake basi ni mtoto ambaye ana muonekano mzuri kinoma noma. So leo cheki mpaka nafasi ya 9. Nafasi ya 9 hapa tunaenda kumcheki Maira Mane. Maira Mane ni mtoto wa Gigy Money, mtoto ambaye amezaa na Mojay, yule mtangazaji wa Clouds FM. Sasa Maira Mane ni mmoja kati ya watoto ambao wanapendeza sana na style ambayo wanapenda kuivalia ni magauni. Kama unavyoona hapa kwenye picha, ni mtoto ambaye anapendeza sana akivaa magauni. Of course magauni waga yanamtoa kinoma noma, na upendelea kuvaa magauni ambayo yanafanana na mama yake kwenye picha ambazo waga yanazipiga. Kama hiyo hapo naona amevaa gauni ambalo linafanana na mama yake, and of course limemtoa kinoma noma. Yani ni mtoto ambaye ana muonekano mzuri ukizungumzia rangi yake, ni mtoto ambaye kafanana sana na mama yake, and of course magauni ambaye anavaa huaga yanamtoa kinoma noma. Yani so ni mtoto ambaye anaingia kwenye hii list ya watoto ambao wanajua kupangilia mavazi na kuyavaa na anawapendeza kwelikweli. Yani huyo ni Maira Mane ambaye anashika nafasi ya 9 siku ya leo. So leo cheki mpaka nafasi ya 8 tunamcheki mtoto wake Esma Platnumz. Of course mtoto ambaye amezaa na Petty Money wa kuacha. Of course ni mtoto ambaye sasa hivi kidogo mwili umekuja kuja, lakini mtoto ambaye huaga anapendeza kinoma noma, na mtoto ambaye anazingatia fashion kama unavyomuona hapo tu. Hilo vazi ambalo amelivaa hapo ni vazi fulani hivi la kinyamwezi kabisa. Of course amevaa hizo Air Jordan na kipensi fulani hivi ambacho kimemtoa kinoma noma. Yani huyo ni mtoto wa Esma Platnumz ambaye waga anapendeza kinoma noma, ni mavazi yake ambayo anavaa. Kuna picha tu ambazo nataka nikuonyeshe hapa. Of course amepigilia Air Jordan, kipensi na t-shirt ambayo imemtoa kinoma noma, yani anapendeza mpaka anapendeza tena. Of course akivaa gauni waga linamtoa, akivaa kipensi waga kinamtoa, suari though right now kaongezeka tu mwili kidogo, lakini ni mtoto ambaye waga anapendeza kinoma noma, ni mavazi yake ambaye anavaa yanamtoa sana sana sana. Huyo ni mtoto wa Esma Platnumz ambaye anashika nafasi ya 8. Ni mtoto ambaye anapendeza na mavazi yote ambayo waga anayavaa, mtoto ambaye anapenda kudance kinoma noma sasa hivi yani. So hiyo ni nafasi ya 8. Acha tucheke mpaka nafasi ya 7. Na nafasi ya 7 tunamcheki Zuu Konde, mtoto wa Harmonize, mtoto ambaye juzi tu ilikuwa ni birthday yake, na tuliona vazi ambalo alilivaa lilikuwa vazi ambalo lina muonekano wa kama kimasai fulani hivi. Ni mtoto ambaye alitupia kinoma noma sana sana sana, yani mtoto wa Harmonize waga anapangilia nguo zake na zinamkaa kinoma noma, yani kama unavyomuona hapa. Of course mavazi ambayo ameyavaa ni mavazi fulani hivi ya kinyamwezi kabisa, Air Jordan na hizo kama nguo za kuchezea basket, vitu kama hivyo. So babake ni msanii, lazima na yeye atakuwa Mnyamwezi, ni mtoto ambaye atakuja kuwasumbua sana baadaye. Of course ni Sister Du kinoma noma. Yani hiyo ni nafasi ya 7. Acha tucheke nafasi ya 6. Nafasi ya 6 ni mtoto wa Diamond Platnumz ambaye amezaa na Tanasha Donna, of course ni Nasib Abdul, mtoto ambaye wanasema kwamba amefanana sana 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 na Diamond Platnumz, mtoto ambaye amefanana kinoma noma. Ni na so wanasema dhahiri shairi mwenyewe waga anazungumza kwamba Diamond Platnumz nimefanana sana na huyu mtoto. Of course pia ni mtoto ambaye waga ni mnyamwezi sana, ukianzia seli ya nywele ambayo waga anaiweka, mavazi yake ambayo waga anavaa kama unavyomuona hapo. Of course ni mtoto ambaye anazingatia sana muonekano, yani hiyo style ambayo ameivaa hapo. Of course mara ya mwisho kumuona mtu kavaa alikuwa ni Justin Bieber, kavaa style kama hiyo hapo, matraki na hizo kama all star fulani hivi ambazo amezivaa chini. So ni mtoto ambaye waga ana drip kinoma noma, yani mtoto wa Diamond Platnumz na Nasib Junior, mtoto ambaye waga anapendeza kinoma noma. Sasa hiyo ni nafasi ya sita. Unacheki nafasi ya tano. Nafasi ya tano ni mtoto wa Diamond Platnumz, pia mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, mtoto ambaye anaonekana anakuja vizuri sana kwenye swala zima la fashion. Of course hayo mavazi ambayo ameyavaa hapo kama unavyomuona ni mavazi fulani hivi, of course ni ya kifashion fashion sana, vazi fulani hivi ambalo liko tofauti kinoma noma, kiatu ambacho amekivaa kina muundo wa Bottega kama unavyomuona mavazi yake ambayo ameyavaa hapo. Of course mama yake waga anampendezesha kinoma noma, yani kama unavyomuona hapo ni mtoto fulani hivi handsome boy, anasema atakuja kuwasumbua sana hapo baadaye. Huyo ni mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ana muonekano mzuri sana na waga anapangilia nguo zake na fashion waga inamkaa kinoma noma, yani hiyo ni nafasi ya mtoto wa Hamisa Mobetto of course, ambaye na yeye pia akajipata kinoma noma kwenye swala zima la fashion. Nafasi ya nne ni mtoto wa Rayvanny, Jaden Vanny, mtoto ambaye ana macho mazuri sana, watu wengi husemaga hivyo. Of course ni mtoto ambaye Rayvanny kazaa na Fahyvanny, ni mtoto ambaye pia ni mnyamwezi kinoma noma, yani unamuona hapo alivyopigilia macheni cheni. Of course muonekano wake wa kinyamwezi kabisa. Chini kavaa kiatu cha kwenda kabisa, pensi kama anavyopenda kuvaa baba yake. Of course pia hapa amevaa cheni zimemkaa hapo chini, swali fulani hivi ya kinyamwezi kabisa. So ni mtoto ambaye anaonekana ana muonekano mzuri kabisa na akivaa anapendeza, na wengi husema kwamba atakuja kuwa kama mama yake, yani mtu wa fashion, kutokana na yeye mwenyewe anaonekana sana kupenda kupendeza na kuvaa kifashion zaidi, na hiyo style ya nywele ambayo amewekwa of course anaendelea kuonekana na muonekano mzuri kabisa. So huyo ni mtoto wa Rayvanny, Jaden Vanny, kwenye nafasi ya nne siku ya leo. Nicheki nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu ni mtoto wa Diamond Platnumz pia, of course mtoto ambaye amezaa na Zari the Boss Lady. Of course huyu ni Nillan, of course ni mmoja kati ya watoto ambao ni mabisho, yani ni mabisho, anapozungumza ni mabisho, ni mabisho kinoma noma, yani kama unavyomuona hapo avaa eleni mwenyewe hapo amepigilia Gucci, mtoto ambaye anapenda ubisho kinoma noma, yani of course yeye mwenyewe hufungukaga kwamba anapenda sana kupendeza kama baba yake, kama unavyomuona hapo sikioni akiwa amevaa heleni zikiwa zimemtoa kinoma noma, yani akiwa amevaa kanzu na vitu kama hivyo. So ni mtoto ambaye anapenda sana ubisho kama baba yake, kama unavyomuona hapo, ni mtoto ambaye anapenda kupendeza kinoma noma, na watu wengi husema kwamba huyu mtoto atakuja kuwa mtu wa fashion, atakuja kuwa mtu ambaye anapenda kupendeza sana. So huyo ni mtoto Diamond Platnumz, of course Prince Nillan ambaye anashika nafasi ya tatu siku ya leo. Tutacheki nafasi ya pili. Nafasi ya pili ni mtoto wa Chuchu Hans. Of course ni watoto ambao watu wengi husema kwamba ana muonekano mzuri mzuri kinoma noma, na mtoto ambaye amefanana na baba yake sana. So huyu mtoto ambaye anaitwa Jaden ni mtoto ambaye waga anapenda sana kuvalia jinsi, yani mtoto ambaye ana muonekano wa kinyamwezi sana, mtoto ambaye anapenda kupiga picha zile photoshoot, mambo ya location na vitu kama hivyo, na umri wake unaendelea kukua sasa hivi. Mtoto ambaye ni handsome boy, watu husema kwamba atakuja kuwasumbua sana hapo baadaye na vitu kama hivyo. So ni mtoto ambaye anapendeza na upangilia nguo zake zinamkaa kinoma noma, na rangi yake ndio inaendelea kumbeba. Of course huyo ni mtoto wa Chuchu Hans ambaye anashika nafasi ya pili siku ya leo. Acha tucheki nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza ni mtoto Diamond Platnumz, Tiffah. Of course Tiffah ni moja kati ya watoto ambao kwanza wanaongoza kwa followers, watoto wa mastaa ambao wana followers wengi zaidi of course hapa Afrika. Mtoto ambaye amefuatwa kinoma noma, yani ana followers zaidi ya milioni 3.4 of course. Mtoto ambaye amefuata kinoma noma kwenye mtandao wake wa Instagram. So Tiffah tunatambua ni mtoto ambaye anapenda sana usista du, mtoto ambaye anapendeza suala la nywele, nguo ambazo anazivaa, mtoto ambaye ana utofauti mkubwa sana na watoto wengine, ndio maana anastahili kushika nafasi ya kwanza. Muonekano wake, nguo zake ambazo anazivaa, man, so crazy yani. So Tiffah of course mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ndio mtoto ambaye anashika nafasi ya kwanza siku ya leo katika listi ya watoto wa mastaa ambao wanapendeza na wanavaa vizuri zaidi na wanajua kupangilia nguo zao ambazo wanazivaa. Wewe pia unadhani ni mtoto gani ambaye anastahili kuingia kwenye hii list? Unaweza kuniandikia kwenye sehemu ya comment hapo. Hii ni top 10 ambayo nimekuletea siku ya leo. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.